Kodi iko juu. Kwa mfano, sisi hapa tulikuwa tunasafisha mzigo wa wanasafisha mzigo wa dagaa, nasikia kwenye hii bunge lako royalty imepunguza shilingi bilioni 2. Bado yani hapo sisi bado ndio tunagharimia huku. Tunaomba mpunguze irudi kama ilivyokuwa zamani.
Tunapata mzigo wetu wa dagaa hapo sokoni, una kiasi kidogo, una kiasi kikubwa. Wakija hao wanatutoza vyeti vya ujasiriamali, unaambia basi naomba uniachie kidogo kwanza nihangaike, wewe nitakupatia. Anakunyang'anya mzigo au anakukashifu, anaondoka. Haya, pia tunapoenda ziwani, akikukuta na kamzigo wako, ananyenyua mzigo wako alafu anakuzuia kuingia kwenye gari, ili usiingie kwenye gari kabla hujaweka 20,000. Huenda mtaji una shilingi 5,000, haijalishi au una 5,000, haijalishi una shilingi ngapi, wewe unanyang'anywa mali zako na kuondoka. Sasa jamani, sisi tufanyeje?
Ununua dagaa za 20,000 unaziuza siku 3. Alafu leo hii vitambulisho vimeingia kwamba tukate, mtu unanunua dagaa za 10,000 unazuia dagaa. Leo amekuja Mwaloni kuzuia dagaa kwamba tutoe 20,000. Umenunua dagaa za 10,000 utoe 20,000. Alafu kuzitembeza hauuzi. Mkoka tunaingiza mu Mwaloni wa Kongo anabeba debe 4, debe 5. Lakini sasa hivi wajasiriamali tumenyanyasika sana. Hivi mtatusaidiaje wenye biashara vidogo vidogo?
Tunapambana na changamoto nyingi kule kisiwani. Kuna takriban wafanyabiashara kutoka nje ya Rwanda, Burundi zaidi ya 1000 wako kule. Na wewe uliahidi kwenye kikao cha mwisho hapa kwamba utatuma watu waende kule wawashughulikie. Inatakiwa wao waje wanunulie hapa na sisi hapa tupate wateja. Hata ukiingia huko soko limelala, wakati ilikuwa inaingiza watu wa nje kutoka Rwanda, Burundi, sasa hivi wanaenda moja kwa moja paka kwenye mazalia.
Tunakamata watu kutoka nje ya nchi wakiwa wanavua, tunakamata watu kutoka nje ya nchi wakiwa wananunua mazao ya uvuvi ndani ya maji, ambapo utaratibu hata wa biashara pia uliokuwa unafanyika, wengi walikuwa wanaondosha mizigo bila kulipa kodi ya serikali. Tumewabana wote. Sasa kodi ya serikali inalipwa. Tumekuta makusanyo ya serikali yalikuwa bilioni 12.5 tu, ndio kodi tuliyokuwa tunakusanya. Leo tunakusanya bilioni 33.8, takriban bilioni 35.